Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kufuatia mvua zinazonyesha katika mikoa mbalimbali nchini ikiwemo Dar es Salaam, madereva bodaboda ambao huathiriwa biashara yao na mvua wamesema hawawezi kufunga miavuli ya kuzuia mvua, sababu kubwa ikiwa ni miavuli hiyo kutokuwa imara na kuharibika haraka. Pia wamesema kuwa miavuli hiyo wakati mwingine husababisha mvua sababu ya upepo ambao hupeperusha vyombo vyao ambavyo hukosa mwelekeo na kuanguka.
Tufunge miavuli kutokana na upepo, kwa sababu si bodaboda tunategemea sana jua. Kwa hiyo kama mvua kama hivi changamoto inakuwa kubwa, lakini miavuli inasaidia kimtindo, lakini haidumu sana kwa sababu miavuli ina changamoto kubwa. Yaani tunaletewa miavuli ambayo sio ya kudumu kabisa.
Miamvuli inasababisha matatizo sana. Kwa kuwa sisi bodaboda, kama mimi bodaboda muda mrefu na uzoefu katika zangu bodaboda, sijawahi kufunga mwamvuli hata siku moja. Sema naonaga watu wengi wanafunga kutokana sijawahi, yani kwa sababu kwa mimi haina maana, kutokana kwangu mimi naona wengi wameshapata matatizo kutokana na miamvuli, nishashuhudia mimi kama mimi. Mtu amefunga mwamvuli tu unafumuka mbele yake, ampata ajali, amesababisha kwa abiria, ampata matatizo ya abiria.
Wangetutengenezea kitu kingine ambacho kwenye baridi, yani ukiwa unaendesha kwenye lami, ukiwa unatembea spidi, hauyumbishwi na nini? Na baridi. Labda huo ungetusaidia, lakini huu mwamvuli sasa unasaidia. Na ndio maana unaona watu wengi kwenye jua sana wanaifunga ile miamvuli kwa sababu hamna nini? Hamna upepo. Ila mvua ikiwa inakuja na upepo unaweza kukusababishia ajali.
Tuendelee na Kurasa. Wanawake wa jamii ya kifugaji Maasai wilayani Kiteto mkoani Manyara wametaka wapewe miezi mitatu kushughulikia migogoro ya ardhi na maeneo ya malisho ambayo waume zao wameshindwa kuyashughulikia, huku waathirika wakubwa wakisema kuwa ni wao. Wakizungumza kwa hisia kali, baadhi ya wanawake hao wanasema kushindwa kwa wanaume zao kukomboa maeneo ya malisho haina maana kuwa na wao wameshindwa.
Imefika muda wa mama, tumejiandaa wilaya ya Kiteto, tutafute siku tuongee nao malaigwana, kuambia tunaomba tuende kwa mkuu wa wilaya au kwa Mama Samia kusema marufuku minada zote zifungwe, kwa sababu halmashauri nyingi zinaendeshwa na fedha za mifugo, lakini hawataki kutusaidia mifugo ipate majani.
Tumekuja kusikiliza tu. Kama leo tatizo letu halitatatuliwa, hata hizo kura mnazotaka kwetu hamtapata tena, hata moja hatapata.
Wizara ya Mifugo ilishiriki katika zoezi la utengaji wa maeneo ya malisho katika kongani za Olengapa, Alole, Kimbo na Palai, ikiwa ni pamoja na kutangaza kongani hizo.
Ndugu makamu mwenyekiti, hiyo risala tunaichukua kama ilivyo, kwa sababu Watanzania wamenipa ridhaa ya kusimamia hii sekta ya mifugo, na mimi niwaambie sitawaangusha.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mbezi Salasala jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kupitia mamlaka zake kuwasaidia kuwajengea daraja kubwa lenye uwezo wa kupitisha maji, kwani daraja lililopo kwa sasa ni dogo na halikidhi wingi wa maji yanayopita wakati mvua zinaponyesha. Wamesema daraja hilo kwa sasa limeziba, hivyo maji hujaa na kuziba njia, jambo ambalo linakwamisha shughuli mbalimbali za maendeleo.
Changamoto ya hapa bwana, yani kama unavyoona hili daraja hapa, mvua zikinyeshaga daraja linazibaga. Kwa hiyo daraja likiziba maji yanapita juu, na daraja likishaziba mtu huwezi kupita. Kwa hiyo ina maana yani wa huku ni wa huku, wa kule ni wa kule, kwamba yani maji yanapita juu hivi, kwamba ukipita maji yanaenda na wewe.
Maji yanapopita yanafunika mpaka daraja na wananchi wanakuwa wanashindwa kupita kama dereva bodaboda, magari. Kwa hiyo tumewaita viongozi akiwepo mwenyekiti wa serikali za mtaa na mtendaji wa mtaa, tukajadiliana nao jana, wamesema nao watalifikisha kwenye ngazi za juu akiwepo diwani ili lifanyiwe kazi.
Kwa sababu hili daraja, hizi tundu hizi ni ndogo, labda wangeliinua likawa kubwa, kwa sababu maji yanayotoka huku ni mengi na hili daraja linashindwa, uwezo wake ni mdogo, kwa sababu vitundu hizo karavati ni ndogo.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Sasa.